Mali. Ni jaribu kubwa hata kwetu leo, lakini Biblia inasema huyu Yesu, kwa nini tunapaswa kumtumainia tunapokuwa katika safari ya kwenda mbinguni? Waebrania 4, Bwana anatukumbusha maneno haya. Waebrania 4:15, Bwana anatukumbusha maneno haya. Waebrania 15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo mangapi jamani? Yote, bila kufanya nini?
Dhambi.
Bila kufanya nini?
Dhambi.
Bila kufanya dhambi. Alijaribiwa, alijaribiwa. Na kwa sababu hiyo huyu Yesu ndio maana tunatakiwa kumtumainia tunapokuwa katika safari tuliyo nayo, safari ya kutoka Kanani ya dunia hii na kwenda Kanani ya mbinguni, safari ya kutoka kwa Misri ya dunia hii na kwenda Kanani ya mbinguni, tunatakiwa tumtumainie Yesu. Tumtumainie Yesu. Jua ziko nadharia za kuwatumainia wanadamu wa namna mbalimbali, wengine viongozi wa dini. Hapana, hakuna awezaye kukusafisha salama isipokuwa tumemtumainia Yesu. Tumainia Yesu. Sisi tunajaribiwa na kutenda dhambi, lakini yeye alijaribiwa katika mambo yote. Biblia inasema hakutenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Na huyo ndiye tunatakiwa kumtumainia. Kama yeye alivyoshinda, ndivyo alivyo tayari kutusaidia kushinda. Ndio maana katika kitabu cha Waebrania 7, Waebrania 7 na ile aya ya 25, Waebrania 7:25, Waebrania 7:25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamujiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kwa katika safari hii tunatakiwa kumtumainia, maana ni yeye peke yake awezaye kutusaidia. Haijalishi katika maisha yako umekuwa dhaifu kiasi gani, umekuwa dhaifu katika jambo gani, haijalishi. Iwe ni katika ulevi umekuwa dhaifu, iwe ni katika uzinzi umekuwa dhaifu, iwe ni katika uongo umekuwa dhaifu, iwe ni katika wizi umekuwa dhaifu, iwe ni katika uchawi umekuwa dhaifu, haijalishi umekuwa dhaifu kiasi gani, yuko hapa leo ili akusaidie. Yeye alijaribiwa katika mambo yote na kufanya dhambi, na kwa sababu hiyo ni yeye pekee yake anayetangazwa na neno la Mungu ya kwamba kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamujiao Mungu kwa yeye. Kwa nini? Maana yu hai, si tu kwa nyakati fulani fulani, lakini yu hai siku zote, na yeye ndiye anayetuombea, anayetuombea. Mchana wa leo tunataka kumtumainia Yesu.
Amen.
Tunataka kumtumainia Yesu kwa sababu moja, yeye alikubali kuacha uungu akafanyika kuwa mmoja miongoni mwetu, pamoja na kuishi miongoni mwetu, naam, na kuishi maisha yetu, naam, pamoja na kujaribiwa, lakini yeye alitoka akiwa mshindi dhidi ya dhambi, na anatangaza akisema anaweza kukusaidia, anaweza kunisaidia katika udhaifu tulio nao katika maisha yetu ya dhambi, katika utumwa na utumishi wowote wa dhambi yeyote, yeyote, yeyote. Peke yako huwezi kushinda dhambi, huwezi. Mara nyingi tumejaribu. Nasema sasa leo Bwana nafanya kwa mara ya mwisho. Kabla halijazama umefanya tena. Halo? Lakini ni kwa msaada wa huyu Yesu dhambi inakoma kuwa sehemu ya maisha yetu. Ni kwa msaada wake vifungo vyetu vya dhambi jamani vinafunguliwa. Ni kwa msaada wake tunawekwa huru. Na hata sasa tena wa leo anatangaza Waebrania 7:25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamujiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Na ndiyo maana tunatakiwa kumtumainia. Kumtumainia. Aweza kusaidia. Aweza kusaidia. Haijalishi katika maisha yako uliopita kwa mwaka huu, toka kambi lililopita mpaka kambi hili, umeanguka katika dhambi kiasi gani? Umefungwa katika vifungo vya dhambi kiasi gani? Umeitumikia dhambi mara nyingi kiasi gani?
Mchana wa leo Yesu aweza kukusaidia, aweza kukusaidia. Ikiwa yuko mtu unapotafakari unagundua katika mwendo wako wa safari ya imani, katika mwaka huu unaomalizika sasa, kuna mahala ulimwacha Bwana, mahala ulimwacha Bwana, kuna mahala ulianguka, kuna mahala ulimtukuza Ibilisi na mambo yake. Nawe mchana wa leo unahitaji msaada wa Bwana ili Bwana moja akusamehe, lakini mbili akupe ushindi unapoendelea na safari mchana wa leo. Ikiwa yuko mtu wa namna hiyo anayeomba hivyo, pungie Yesu mkono wako, punga mkono wako. Tusimame, tusimame. Taifa wimbo wa namba 119, alilipa bei, nambari 119. Tunapoimba wimbo huu, ikiwa yuko mtu katika mkutano huu, ikiwa yuko mtu katika mkutano huu hajawahi kuyasalimisha maisha yake kwa Yesu, hajawahi kufanya maamuzi ya kumtumainia huyu Yesu, hajawahi kusalimisha kwa Yesu, nakutia moyo, fanya maamuzi ya kumchagua Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako mchana wa leo. Lakini pia ikiwa yuko mtu katika mkutano huu, ikiwa yuko mtu katika mkutano huu, umekuwa kwenye darasa la ubatizo na sasa unatamani kuwa mmoja miongoni mwa watakaobatizwa katika makambi haya, tunapoimba wimbo huu, wewe nawe tembea njoo, Bwana yuko hapa kwa ajili yako. Lakini pia ikiwa yuko katika mkutano huu mtu ambaye kwenye mwendo wake wa safari ya imani alimwacha Bwana, hata ikafika mahala ukaondoka kwenye ushirika wa kanisa na unatamani kufanya matengenezo, Bwana yuko hapa kwa ajili yako mchana wa leo. Unapoimba nambari 119, kutia moyo, wewe nawe tembea njoo, maana Yesu yupo ili akusaidie, yupo ili akusaidie. 119.
Yesu anasema, wewe yangu nawe wanaye dhambi ilitiwa
Naye dhambi ilitiawa ali
aliondoa.
Bwana. Wimbo unapoendelea, ikiwa upo katika mkutano huu na wewe hujawahi kufanya maamuzi ya kusalimisha maisha yako kwa Bwana, tembea njoo, Bwana yuko hapa kwa ajili yako.
Bwana nimeona uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu
Salimisha maisha yako kwa Bwana. Hujawahi kufanya maamuzi ya kujiunga na kanisa la kweli la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, tembea njoo, Bwana yuko hapa kwa ajili yako. Uko kwenye darasa la ubatizo na unatamani kuwa mmoja miongoni mwa watakaobatizwa katika juma hili la makambi, wewe nawe tembea njoo, Bwana yuko hapa kwa ajili yako.
alilipa bei nawe wanaye dhambi ilitiwa
Tembea njoo, tembea njoo. Ulimwacha Bwana katika safari yako ya imani na unatamani kumrudia Bwana tena, tembea njoo. Mchana wa leo ni mchana wako. Njoo, njoo. Usimwangalie mtu awaye yote, mwangalie Yesu anayekuita, mwangalie Yesu anayeweza kukusaidia.
aliondoa.
Yeye anaweza kukuokoa. Tembea njoo.
Sina kitu tena kudai neema, hivi nitakuwa mavazi kwa damu.
Usiangalie wingi wa dhambi zako, maana hata hivyo huwezi kushinda peke yako, huwezi kujitakasa peke yako, huwezi. Njoo Yesu ili akusaidie, njoo ili Yesu akutakase, njoo ili Yesu akusamehe, njoo ili akupe mwanzo mpya tena, njoo. Yuko hapa kwa ajili yako. Tembea.
Alilipa bei nawe wanaye dhambi ilitiwa
Mbili
aliondoa.
Haijalishi umemkosa mara nyingi kiasi gani, umekwenda mbali sana, bado yuko hapa mchana wa leo ili akusaidie.
Nina uzima
Tembea njoo.
juu ya mawingu taji
Ya mawingu taji. Bwana akubariki. Bwana akubariki rafiki.
litaweka miguuni pa Yesu.
Bwana akubariki sana. Je, yuko mwingine? Tembea njoo. Mchana wa leo ni mchana wako. Salimisha maisha yako kwa Bwana. Yuko hapa kwa ajili yako. Usimwache kupita.
Alilipa bei nawe wanaye dhambi ilitiwa aliondoa.
Leo ndiyo siku yako, na hii ndiyo saa yako. Tembea njoo. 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 Njoo kwa Bwana. Njoo mama. Njoo baba. Njoo kijana. Njoo.
Mungu wetu mwema, Mungu unayetujali sana, unayeshughulika sana na mambo yetu na hasa swala la wokovu wetu. Mchana wa leo tunainua mioyo yetu kwako, kurudishia sifa, heshima, shukrani na utukufu kwa sababu umestahili. Asante sana kwa namna ambavyo pamoja na madhaifu yetu na makosa yetu na dhambi zetu umelinda na kutunza maisha yetu mpaka siku ya leo. Na asante kutukumbusha katika kambi hili kwamba tunatakiwa kukutumaini wewe tunaposafiri kuja kwako. Na hivyo tunajisalimisha kwako tukiomba msamaha kwa dhambi na makosa yetu tuliyokukosea kwa maisha yetu yaliyopita, na kujitoa upya tena kwako Bwana, ya kwamba huwe nasi, uingie ndani yetu, utawale maisha yetu. Pale tuliposhindwa, Mungu tupe ushindi sasa. Asante kwa ajili watoto wako waliojitoa na kutembea kuja hapa mbele. Unajua Mungu maamuzi walioyafanya, na hata sasa mbinguni kuna furaha tele, maana kwako mbingu yote hushangilia kwa ajili ya mwanadamu mmoja anayeamua kujisalimisha kwako. Na hivyo kubali kujitoa kwao. Pokea Bwana maanguko yao, samehe dhambi na makosa yao, wape ushindi, na tangu sasa ufunike kwa damu yako. Ibilisi anapoaijilia asiwaone, aje kwao kwa njia moja, akimbie kwa njia saba, maana hawa sasa ni watakatifu wako. Mambo mengine atakapoendelea, hata kama itakuwa ni ubatizo, basi Bwana, kabla ya hatua hiyo, wabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Tunakuwa kwa mapumziko mafupi ya mchana wa leo, uwe nasi, tupe nafasi baadaye tena, katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amina.